Mnyama Simba sasa ni rasmi bingwa wa kombe la shirikisho la CRDB. Tuko na mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe, tuuchambue mpira huu, fainali ilikuwa ya namna gani Hamisi Kabwe? Kwema ndugu yangu kwanza?
Kwema, vipi Ngwale?
Safi, na uko vizuri?
Ah, nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Bwana, asubuhi tumeshuhudia paredi pale Msimbazi. Mnyama Simba naye amekuja kibabe kweli kweli, kafanya comeback na anakwambia anakwenda kupiga paredi.
Ya, wana haki ya kufanya hivyo. Sasa ndo mpira wetu, sometimes utani lazima uwepo kidogo.
Utani lazima?
Lazima uwepo na Simba hapo katikati, ujue ukame wa makombe ulikuwa umetaradadi.
Kiukweli.
Sio vizuri eh? Kwa hiyo comeback walioifanya msimu huu kiukweli ni ya kipekee sana. Sana sana. Wamedondosha utawala wa Young Africans kwenye kombe la TFF, kwa maana ya CRDB. Wamedondosha pia utawala, tuseme wameendeleza utawala kwenye upande wa soka la wanawake. Umeona eh? Kwa sababu watu wengi wanasahau kwamba kuna soka la wanawake. Simba ni bingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania, Simba Queens. Lakini pia wamechukua muungano ambayo tukiwa wa kweli kabisa watu wengi waliitolea macho, kwa sababu watu hawakupeleka kikosi cha pili. Kwa hiyo wala hakuna excuse. Yaani watu wasitafute sababu ya kwamba oh, sijui muungano ilikuweje, ilikuwa hakuna. Watu walipeleka full mkoko, walikuwa wanalihitaji kweli hitaji, na mwisho wa siku watu wakapigika. Umeona mnyama akachukua. Kwa msimu huu kihesabu amechukua mataji mawili kwa upande wa wanaume, taji moja kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo wana haki ya kufanya hivyo kwa sababu ubingwa wenyewe ni mtamu. Na mtamu sehemu gani ujue? Ujue utamu unanoga zaidi unapomfunga Yanga. Ujue Simba waliwafunga Yanga mbele yake.
Wanachukua kombe mbele yake.
Alafu utamu mwingine unanoga zaidi umewafunga Azam FC.
Timu zote kubwa hizo.
Timu zote kubwa na ndio timu ambazo zinashindania hayo mataji. Sijui mla vizuri eh? Alafu msimu unamaliza vizuri kukiwa hakuna kelele. Timu unaiona kabisa kuelekea msimu ujao itakuwa ni moja kati ya timu tishio sana.
Wasipobomoa kikosi.
Wasipobomoa kikosi, wasipokuwa na makelele makelele, wasipoanza kupigishana shoti, unaona kabisa yani Simba wakitulia, wakiongeza wachezaji kadhaa hasa kwenye eneo la ushambuliaji, sio vizuri na kwenye eneo la kiungo. Trust me, mi sioni kama Simba wanashindwa kwenda kuchukua ubingwa msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sababu mimi ninachokiamini kwamba msimu ujao Yanga wanatengeneza timu, na kama ulimsikia Ally Kamwe anasema Yanga wanatengeneza timu kwa sababu Yanga msimu huu ilikuwa hovyo sana, huo ndio ukweli, na wataondoka wachezaji wengi sana. Sasa kama Yanga wanatengeneza timu, nyie tayari mshajipata, kocha ni yule yule, wachezaji ni wale wale, maelewano ni makubwa. Mmefanya vizuri msimu huu, why msimu ujao msifanye tena kile ambacho mlichokifanya msimu huu? Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kudondosha utawala wa Young Africans kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Huo ndio uhalisia, lakini wana haki kabisa ya kufanya paredi kwa sababu paredi la leo naona kama Yanga wamezingua. Wamezingua, yes, wamezingua eneo moja tu. Kulifanya leo, alafu wao ni kama, yani kama vile kulikuwa kuna kitu leo baada ya finali, yani kama kuna kitu hakijatokea.
Baada ya fainali kama kitu
Si unaona vizuri? Utani ule ulikuwa utani mzuri sana. Unajua Yanga wanapita pale na makombe yao matano, huku Simba wameweka big screen, goli la Chama, umeelewa vizuri eh? Asa fikiria kama ingekuwa ni siku tofauti labda na leo. Lakini sasa ukifikiria pia kesho Simba na wenyewe wanatua wanafanya paredi. Sasa inakuweje hapo? Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo yani una okay, kuna muda mwingine unafikiria kwamba inawezekana kitendo cha wao kuwahi kufanya hii leo inawezekana labda ilikuwa ni sahihi zaidi kwa sababu ya siku kupita, kwa sababu ni kama vile waliota huyu mnyama anaweza akachukua ubingwa, si unaelewa vizuri eh? Yeah, of course fanya haraka. Yani kama vile waliota hivi. Yani kama vile walijua. Kwa hiyo kwa upande mwingine unaweza ukawaelewa, lakini kwa upande mwingine pia unasema leo paredi limedolola. Limedolola ni kwa sababu Ya Simba pia kucheza fainali na Azam na kuchukua ubingwa. Unaona sasa hivi kupita kwenye mitandao ya kijamii ni Simba, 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 fainali, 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 fainali. Simba vizuri eh? Wakati leo ilikuwa inapaswa kuwa ni siku ambayo Young Africans wanasherekea mataji matano utawala wao, na ikumbuke tayari washadondoka kwenye utawala mmoja wa kombe la TFF, tayari kuna mtu mwingine kaja kachukua. Simba vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna ladha fulani hivi tamu ambayo wangeipata, lakini all in all Yanga wamefanya parade lao leo na ilikuwa tamu sana, hasa walipofika pale Msimbazi, huku mataji matano, huku goli la Chama, utani mzuri, utani wa football, unaona hakuna matusi, hakuna kejeli. Unaona wakina Ally Kamwe wametengeneza kikombe kile, sijui wakawa tupia hapa, nice one, hakuna maneno ya hovyo, kashfa. Hauoni kama kuna ladha fulani? Ndio mchezo wa mpira wa miguu ni burudani my brother, ni burudani, ni furaha. Watu wanataka kufanya mpira wa miguu. Kuna watu mimi naonaga ni wajinga wajinga, wapuuzi, wakosa akili, wamevamia mpira tu, yani wengine wamerithishwa sijui na ndugu zao huko, wamekuja tu kwenye mpira wamevamia vamia, hayajui mpira. Jitu linakuja linafikiria labda mpira ni ugomvi. Mpira ni vita. Unakuta mtu anaipenda timu, yani utafikiri hiyo timu labda ndio baba yake ndio mama yake, yani hiyo timu kuipenda kwake yeye ndio hatokufa tu. Yani kuna watu wa ajabu sana. Wakati football ni burudani, raha ya mpira wa miguu kaka ndio ile ambayo leo imetokea pale Msimbazi.
Pale Msimbazi.
Raha ya mpira wa miguu ndio hiyo ambayo itakayotokea kesho. Nikuzomee wewe unune, nikucheke, ama unizomee mimi ninune, unicheke, ndio raha ya mpira wa miguu, sababu shabiki hapati chochote. Anapata nini shabiki? Wanaopata fedha, wanaonufaika kimaisha ni viongozi na wachezaji, lakini shabiki furaha yake ndio hiyo. Kwa mtu akikuzomea wewe usinune na kupaniki na kumka, kwa sababu hiyo ndio raha ya mchezo wa mpira wa miguu. Bila kuzodoana, kuzomeana, basi watu tunakaa kimya basi, hamna kuzodoana, hamna kufanya nini.
Hakuna radha.
Sasa kuna maana gani ya kuwa na mchezo wa mpira wa miguu? Sasa tunashangaa jinsi tunakuja tunatukana. Yaani ujinga kabisa.
Bana, mnyama anachukua kombe kwenye fainali moja ngumu kweli kweli kiufundi Hamisi Kabwe. Mnyama, maana mechi moja ngumu kweli kweli kiufundi, ilikuwa ni mechi ya namna gani Hamisi Kabwe?
Obviously ilikuwa ni mechi ngumu kwa sababu ya character ya timu zote mbili, Simba na Azam FC, na pia character za makocha wote wawili, Florent Ibenge na Steve Barker. Unajua Simba na Azam wamemaliza msimu kwenye eneo la statistics za ufungaji wa magoli na kufungwa. Kuna eneo Simba wamewazidi Azam na kuna eneo Azam walikuwa wanajaribu kujitafuta ili kuwazidi Simba lakini ikashindikana. Ukiangalia kwenye eneo la kuruhusu magoli, msimu huu Simba wameruhusu magoli 11, Azam wameruhusu magoli 12. Hakuna utofauti sana. Umeona kwenye mechi 30 ligi kuu Tanzania bara. Sio mna vizuri? Magoli 11 kwa Simba, magoli 12 kwa Azam. Wote ukiangalia safu za ulinzi zilikuwa imara sana. Sana. Na ndio maana wameruhusu magoli machache. 12 sio idadi kubwa ya magoli. Lakini kwenye kufunga magoli kitu cha namna Simba wamefunga magoli 56, kitu cha namna hiyo. Lazima tuangalie rekodi hapa ili tusiwaingize chaka watu.
Tuweke rekodi sawa.
Tuweke sawa. Simba amefunga magoli 54, Azam amefunga magoli 46.
Simba 50 na
Simba 54, Azam FC magoli 46. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba Simba kwenye safu ya ushambuliaji walikuwa hatari zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara kuliko Azam FC. Ila kwenye eneo la ulinzi walikuwa hawatofautiani sana. Kwa mechi leo ilikuwa inachezwa zaidi kwenye eneo la ulinzi la timu pinzani, na safu ipi ya ushambuliaji ambayo itaamka na kuwa bora na kuweza kuzitumia nafasi zao ipasavyo na kutengeneza nafasi nyingi sana ili kuweza kufanya nini? Kushinda. Si mna vizuri? Lakini ilikuwa inapaswa kufanywa kazi ya ziada ili kuweza kufungua safu zote za ulinzi kwa sababu zinaonekana kuwa bora kwenye eneo hilo.
Sasa kwa Simba Sports Club msimu huu watu watano wamekuwa katika kiwango bora sana. Libasse Gueye, Anicet Oura, Elie Mpanzu Kibisawala, Mwamba wa Lusaka Chama pamoja na Neo Maema. Leo walikuwa na kazi ya ziada. Simba walijaribu njia zote. Simba wanacheza possession based. Sio vizuri. Kwa hiyo mara nyingi wanatumia wale technicals wingers wao kwa maana ya Libasse Gueye na Anicet Oura kupita pembeni mwa uwanja. Lakini Pascal Msindo wa Azam FC na Lusajo Mwaikenda walikuwa bora sana kuweza kuwazuia. Wakajaribu kutumia ile wanasema Roman flanks, kujaribu kuingia ndani. Sio vizuri eh? Kwa maana ya wale mawinga, kuna muda Libasse Gueye anaingia ndani, Anicet Oura anaingia ndani, alafu Chama ana drop chini. Sio vizuri eh? Kwa ajili ya kuweza kuwatoa wale mafullback kupata space ambazo wanaweza wakashambulia haswa hao watu wengine wakina Chama pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini bado ilikuwa ni ngumu kwa sababu Fuentes Mendoza na Lameck Lawi walikuwa imara sana. Walipojaribu pia mipira ya juu bado ilikuwa ni ngumu kuweza kufanikiwa. Sio vizuri. Kwa hiyo njia ambayo ilikuwa inatakikana ni ipi? Ilikuwa ni set pieces. Na kweli wakapata set pieces kupitia kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa bahati mbaya au isivyokuwa bahati, Yaya Zaidi anajifunga. Na kwa sababu ni mechi ya fainali, ilikuwa sio mechi ya kufunguka, ya kuifungua. Sio vizuri. Ilikuwa ni mechi ambayo ukipata goli inabidi uhakikishe unalilinda kama roho, kwa sababu pressure ilikuwa ni kubwa. Simba wanalihitaji ile kombe kwa muda mrefu, Azam wanalihitaji kombe hili kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukifunga goli lazima uwe makini sana kuweza kulilinda, au ikiwezekana upate goli la pili kuweza kumaliza nini mchezo. Sio vizuri. Simba waliweza kumanage mchezo vizuri sana. Watu wengi nimeona wanasema, oh, Simba leo hawakujiachia. Sio bro, ile ni finali, ni knockout. Yaani ukipigwa umepoteza. Sio ligi kwamba tukifungwa hapa utajipanga tena. Lazima uwe very sensitive katika kuhakikisha una manage mchezo ili kuweza kupata ushindi. Umeona? Baada ya mchezo kuisha, haizungumziwi performance, kinachozungumziwa ni Simba kuchukua taji la TFF. Uongo kweli? Performance huko nyuma tushaona Simba wanacheza vizuri, waishatawala sana mchezo wakiwa kwenye ligi. Lakini kilichokuwa kinahitajika kwenye huu mchezo wa leo wa finali ni kufunga goli na kuchukua nini taji. Na Azam FC walikuwa wanacheza counter attack football. Walikuwa wanajaribu kutumia flanks, ambapo walikuwa wanamtumia Idi Suleiman Nado, lakini walikuwa wanamtumia pia Nandi Sop, Abdul Suleiman Sopu. Sasa utofauti wa Sop na Idi Suleiman Nado, Idi Suleiman Nado alikuwa anatanua zaidi, akawa anapata wakati mgumu kupita kwa upande wa Duchu. Na nafikiri tumpe credit mwalimu Steven Barker kwa sababu hakuna mtu alitegemea kwamba David Kameta Duchu ataanza mechi ya leo. Trust me. Hakuna mtu aliotegemea. Hakuna mtu aliotegemea kama David Kameta Duchu ataanza kwenye mechi ya leo. Sio vizuri. Hakuna mtu aliotegemea. Lakini aliweza kumdhibiti kwa kiasi kikubwa sana Idi Suleiman Nado. Lakini upande wa kulia Abdul Suleiman Sopu alikuwa hatanui zaidi uwanja, alikuwa anaingia ndani kutengeneza overloads. Sio vizuri, Akawa jaribu kutengeneza idadi kubwa ya watu yeye pamoja na Jafet Kitambala Bola ili kuweza kuzidi idadi ya backline wa Simba kwa sababu wanakuwa kwa wawili. Sasa Yusuf Kagoma akawa anarudi kuweza kuongeza nguvu na kuweza kuwadhibiti. Wakawa Azam FC hawana njia nyingine zaidi ya kupita katikati, ambapo sasa palikuwa ni pagumu kwa sababu unakutana na Neo Maema, unakutana na Elie Mpanzu, unakutana na Chama pale pale kwenye ile eneo, alafu na wale mabeki wa kati. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kuweza kutoboa. Sio vizuri, ikawa ni ngumu sana kuweza kutoboa katikati. Mwisho wa siku wakawa wana struggle. Kwa hiyo wakawa jaribu kutegemea mipira mirefu kwa sababu Jafet Kitambala Bola ni mrefu, lakini bado ikawa ni ngumu. Simba wakina Ismail Toure, wakina Rushine De Reuck walikuwa imara sana kucheza mipira ya vichwa. Mwisho wa siku Simba wakaweza kumanage mchezo vizuri sana, wakaibuka na ushindi kwenye eneo la kiufundi. Mwalimu Steve Barker alifanikiwa sana kuweza kumanage mchezo na kuweza kuwin. I say moja kati ya yeah, true that.
Ni moja ya mechi ambayo ina hadhi ya fainali.
Ni moja kati ya mechi ambayo ina hadhi ya final, lakini pili ni moja kati ya mechi ambayo walimu waliulizana maswali mengi magumu, kwa sababu ni mechi ambayo lazima uwe makini kiukweli. Moja kati ya vitu ambavyo unapaswa kuwa makini kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji bingwa. Kwa bingwa huwezi kupatikana kirahisi rahisi tu hivi hivi. Huo ndio uhalisia, sio vizuri. Kwa kwangu mimi nafikiri They deserve respect kwa kile ambacho walichotupa hii leo. Wameperform kwa kiwango kikubwa sana. Mechi ilikuwa ina mbinu nyingi sana. Sibula vizuri, japo haikufunguliwa ipasavyo. Na unaelewa kwa nini, kwa sababu ya mahitaji ya taji. Lakini all in all tulipata mechi nzuri na mwisho wa siku Simba wamestahili kuchukua. Simba walikuwa na kiwango kizuri sana. Isingekuwa fair msimu huu Simba Sports Club kuondoka bila taji kubwa kwa kiwango ambacho, yes, isingekuwa fair. Umeona Simba Sports Club kuondoka bila taji kubwa msimu huu isingekuwa fair. Kuanzia hii nusu ya huu msimu kuja mpaka mwishoni, my brother, Simba walikuwa na performance bora sana sana, pengine ndio ilikuwa timu bora kuzidi timu nyingi za ligi kuu Tanzania bara.
Sawa bwana Hamisi, lile tukio la Feisal Salum Fei Toto, kwa kitendo ambacho amekifanya mchezaji mkubwa kama Fei Toto haijawahi kutokea vile, alistahili red card?
Yes, alistahili red card. Alistahili red card Faisal kwa sababu na hakufanya kitendo cha kiungwana. Of course, wajua nimeona watu wanazungumza kwamba oh, mbona alichezewa faulo, kwa nini mwamuzi hakuweka faulo sio nini? Unajua sometimes watu wanapaswa kuacha kutengeneza balance ya matukio na hisia. Unapozungumzia matukio basi nyooka. Sio kwa sababu eti uwaridhishe watu fulani au uogope kwa sababu watu fulani watakutukana. Ipo hivi. Feitoto mimi namkubali, mmoja kati ya wachezaji ambao ni hatari kweli kweli, na ndio brain ya Azam FC. Sijui mla vizuri. Na mimi nilitegemea Feitoto ndo angekuwa tafsiri halisi ya mashambulizi na ubora wa Azam FC pale waliporuhusu lile goli. Sijui mla vizuri. Lakini amewaangusha sana Azam FC, honestly speaking. Sana. Libasse Gueye kakushika, si ndo manake? Take advantage, dondoka. Si mla vizuri, dondoka. Kwa sababu football ni mchezo wa kugusana bro. Ni mchezo wa kufanya nini? Wa kugusana, watu wanafika hivyo. Yaani lazima nikubugudhi wewe. Mimi siwezi, kwa hiyo nikuache wewe uende. Wewe uliona wapi? Ni mpira wapi huo? Si mla vizuri? Haiwezekani. Si mla vizuri. Kwa hiyo Libasse ni winga anarudi ku track back, Faisal anaenda kwenye nafasi anamzuia. Dondoka, refa kaona, weka foul. Si mla vizuri? Lakini kabla refa hajapiga filimbi, Fei akapaniki, akarudisha, lakini reaction ya kurudisha kwake ilikuwa mbaya. Ngumi, vurugu Fei akageuka Sani Mwakinyo tena jamani.
Fei akageuka
Ngumi, Sani Mwakinyo. Ngumi. Fei bala. Ngumi ya hapana.
ile hakustahili.
Ya haiwezekani. Mpira miguu ni mchezo wa kiungwana. Amestahili red card na mwisho wa siku akatafsiri halisi game na mwisho wa siku akaiua game kwa sababu tayari walikuwa Azam FC wako pungufu. Ya, ile aliua game kiukweli.
Bwana
Amewa disappoint sana Azam FC. Ya.
Bwana semaji la Kafu Ahmed Ally, nimemuona kule Zenji ana furaha kweli kweli, anamwaga machozi.
Furaha lazima iwepo Ahmed Ally. Ahmed Ally wameshamuita sana majina mengi, semaji lenye mkosi, lenye ndo limepeleka mikosi Simba, lipati taji na nini. Maneno kibao, si mla vizuri. Kwa hiyo ana haki ya kufurahi kwa sababu wameipambania sana Simba kuizungumzia kwa mazuri. Unajua mpaka juzi kati nimecheka eti kuna mchambuzi mmoja anamwambia eti Ahmed Ally ajitathmini eti kwa sababu amekuwa akiwapa moyo sana mashabiki wa Simba kwamba timu yao ni nzuri na nini, eti ajitathmini. Akasema kuna wachambuzi wengine ujue ni wapuuzi ujue. Sasa Ahmed Ally ajitathmini wakati kazi yake ni kusema. Yeye anacheza uwanjani. Haya. Haya kaisha sema kaisha. Haya si wamechukua taji. Kwani yeye kacheza uwanjani? Si wamecheza kina Chama kina nani? Yeye ni kazi yake ile kuzungumza, kuwapa moyo mashabiki wa Simba, kutoa taarifa za club, ndio kazi yake ile. Sio vizuri. Kwa hiyo ana haki ya kimsingi kabisa ya kusherekea leo na kufurahi na machozi ya furaha kwa sababu tangia amefika Simba kiukweli maneno yalikuwa ni mengi sana. Yeah, of course.
Sawa bwana, paredi la mnyama Simba, kitu ambacho kimenishangaza bwana, si ambacho sikutegemea kabisa, linapita Jangwani.
Ni utani kaka, yani sina kwamba utani huu yani hawatavumilia.
Kaka, watavumilia?
Sasa kama wanawafanyia wenzao kwa nini wao wasivumilie? Mbona wenzao wanavumilia? Wewe unaona kuna vurugu pale? Walishawahi kupigwa hata mara moja pale? Walishawahi kufanywa chochote kibaya pale? Basi na wenyewe wanapaswa kuwa positive. Lazima wavumilie.
Lazima wavumilie.
Yes, wapite pale, acha wanyooshe na wenyewe.
Wawatanie, ndio football ilivyo. Sasa kama watareact watafanya vurugu, hiyo wao sasa watakuwa na matatizo hao. Sio vizuri eh? Hao watakuwa wana shida sana. Sio vizuri. Hao watakuwa wana shida. Huo ndio uhalisia.
Na nimeona kuna kitu ambacho tumalize na hili Hamisi Kabwe. Nimeona kuna watu wanazungumza kwamba mnyama Simba kombe alilobeba lina thamani kubwa kuliko lile ambalo Young Africans wamebeba. Kuna uhalisia katika hili Hamisi Kabwe au ni propaganda tu za mitandao?
Ni propaganda tu za mitandao. Sio vizuri. Kwa maana ya thamani, Ligi Kuu Tanzania Bara ina thamani kubwa zaidi kuliko kombe la TFF. Kwa nini? Kwa sababu Ligi Kuu Tanzania Bara inatoa bingwa wa nchi. Na ndio maana unaenda kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kombe la TFF linatoa mshiriki ambaye atashiriki mashindano ya nini? Ya shirikisho. Sio vizuri. Sasa sijaelewa thamani hiyo kwa upande upi? Kwa maana ya ukubwa, nikisema eti kombe la TFF ni kubwa kuliko la ligi kuu, hiyo itakuwa ni uongo. Na mimi kawaida yangu kwenye uongo mimi huwa siwezi kusema chochote. Siwezi. Hapana, hiyo siwezi kaka. Siwezi kujivunjia heshima kwa staili hiyo. Sio vizuri. Ila pengine labda naweza nikaelewa ni kwamba yani hivi sasa kombe la ligi kuu Tanzania Bara, eneo ambalo limepoteza heshima ni kwamba linatabirika kirahisi kuliko hata nandi kombe la TFF.
Kwamba huku unaweza kutabiri bingwa na kuwa fulani.
Yani sio tu bingwa, yani matukio, vitu vingi, yani sio vizuri. Uangalia timu ambazo zinakuwa zinacheza kawaida kwenye mashindano haya ya ligi kuu Tanzania Bara. Zikija kombe la TFF ujue zinacheza tofauti na zinakaza kweli kweli.
Yeah, sure.
Tuongee ukweli. Yani kwa sababu wao wanajua huku tunaweza tukapata kitu. Ila subiri warudi ligi kuu. Utafurahi na show kaka. Easy, easy.
Sio wale ambao unaona huku.
Mira easy. Alafu angalia marefa wakiwa kwenye kombe la TFF na marefa wakiwa kwenye kombe na kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Ya utafikiri sio wenyewe sasa. Yaani wanafanya makosa ya ovyo mpaka basi. Sio vizuri. Kwa mfano leo nimeona mashabiki wanamlalamikia mwamuzi Sifuni Amon kutoka Mbeya. Mfano wewe nikikuuliza Ngwale, ni tukio gani baya zaidi alilolifanya kwa Azam FC hii leo kiasi ambacho labda mwamuzi Sifuni Amon labda analalamikiwa kwenye mechi ya fainali hii leo? Nikikuuliza wewe, tuongee tu ukweli kimpira. Nyekundu haikuwa red card kweli? Red card. Kuna offside ambayo inalalamikiwa. Offside ilikuwa ni offside Himid Mao katoka kwenye eneo la kuotea anaenda kucheza mpira. Sio vizuri?
Ilikuwa ni clear offside.
Offside kabisa yani. Na inaonyesha hata video zaka za kazi kapost inaonyesha. Labda hizo sheria labda zio zimebadilika kiukweli. Bila unafiki wowote. Haya, walikuwa wanasema penalti ya nandi ya Kitambala Bola.
Ya Kitambala ile.
Sasa Kitambala Bola kuna kitu alikifanya Kitambala Bola kabla ya nandi. Kweli Ismail Tule alikuwa anataka kumzuia Kitambala Bola. Lakini kaangalia ile video mara mbili. Jinsi ambavyo Kitambala Bola alivyojirusha. Kaangalie wewe mwenyewe. Yaani alivyojitupa vile. Haiwezi kuwa
Ni kama alitaka kumdanganya mwamuzi.
ya serious. Simula vizuri. Kaka mimi nimenyooka kama rula.
Nyeupe nyeupe.
Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Kwa sababu hata nikisema ile ni penalty au sio penalty, haiwezi kurudi tena. Kaka mimi kama mwamuzi sikupi penalty ile. Trust me.
Kwa mwamuzi alikuwa vizuri kabisa kwenye mchezo wa leo.
Jamani, mimi kuna tunalalamikia sana waamuzi jamani. Tuwe fair basi. Yaani kuna eneo tuwe fair. Simula vizuri? Yaani tusiendeshwe na hisia. Azam FC watapoteza haya mataji makubwa kwa sababu ya mentality ya timu ndogo. Yaani Azam kuna eneo lazima waishi kama timu kubwa. Wanafanyaje fanyaje Simba kupata haya mataji na Yanga wao washindwe? Kuna nini ambacho wanachokifanya? Kama uwekezaji wana uwekezaji mzuri. Kama nani miundombinu wana miundombinu mizuri kuliko hata Simba na Yanga. Chochote kile ambacho kikubwa wanachokifanya Azam FC ni kuzidi Simba na Yanga. Wanafeli wapi? Lazima wajiulize. Ukiniambia eti leo wamefeli kwa sababu ya mwamuzi, never, nakataa. Nakataa, haki ya Mungu nakataa. Simula vizuri? Nakataa. Lazima wajitathmini Azam FC. Kuna eneo mimi ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji sana Azam FC ipate mafanikio. Lakini kama wataendeleza hii mentality waliokuwa nayo, Sio vizuri kutokuwatengeneza wachezaji kufight kwa ajili ya timu ya Azam FC ni ngumu kuweza kusurvive bro, na kuweza kuchukua ubingwa mbele ya Simba na Yanga. Kwa sababu Simba na Yanga tukiwa wa kweli kabisa, favor wanazopata ni nyingi, kuanzia nje ya uwanja, ndani ya uwanja na sehemu tofauti tofauti, kwa sababu watawala wenyewe wanazipenda Simba na Yanga. Nyinyi sasa mnafanyeje? Lazima waje na jibu. Is not easy kama wanavyofikiria. Wala hakuna cha muamuzi leo kwa nyonga Azam, hakuna, never. Wasitafute sababu, wanatafuta sababu tu, ila hakuna kabisa. Tukiwa kweli kabisa, yani tumenyoka hivi kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hakuna. Azam FC kuna kitu hakipo sawa, lazima wabadilishe mentality, lazima washindane na Simba na Yanga kweli wakitaka kushindana.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa vizuri, huo ndio uhalisia.
Bwana, kuna taarifa hapa inasema breaking news, baada ya Simba Sports Club kutoa ubingwa wa CRDB leo, rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ametoa zawadi ya bonus shilingi milioni 300 kama zawadi kwa wachezaji wote. Milioni 300.
Yes. Yeah. Na ndicho ambacho kinachohitajika Simba Sports Club. Sijui vizuri.
Pengine na hivi vitu Azam pia wanatakiwa kufanya pia.
Lazima Azam wafanye, inawezekana wanafanya, lakini bado inawezekana kuna kitu hawakifanyi kwa usahihi. Azam ni miongoni mwa timu chache ambazo zinatoa fedha. Simuona kwa mfano bilionea Mo Dewji katoa fedha ile milioni 300.
Milioni 300. Pesa ndefu sana hiyo.
Lakini angalia wakina Magori, angalia wakina Mangungu huku mwishoni walivyokuwa na utulivu. Alafu angalia mashabiki wanavyojaribu kupushi, kutia pressure kwa wachezaji ili kuweza kupata mafanikio. Leo ulikuwa ukiangalia Simba ndani ya uwanja unaona ndio timu ambayo inahitaji kitu zaidi kuliko hata Azam. Tuongee ukweli. Iangalie Simba inavyocheza leo. Ulikuwa unaona ina force kutafuta kitu kuliko Azam, hata Azam FC, kuliko hata approach angalia. Unaona kabisa kuna kitu watu wanakitafuta hapa. Sio vizuri. Kwa milioni 300 kama bonus ni kitu kikubwa sana. Huu ndio umoja ambao Simba walikuwa wanaukosa. Nafasi ya bosi basi hiyo ya bosi, mpeni heshima yake. Sio vizuri. Na kama kuna mtu mwingine ni bosi naye anakuja kuleta fedha, na yeye mpeni nafasi yake, lakini sio mwanze kupigana majungu. Tafuteni wachezaji wazuri, kubalieni, endesheni timu vizuri. Ila mkigawanyika gawanyika, maneno yakiwa mengi, Yanga kuchukua ubingwa hata mara 10 mara ngapi, it easy. Na hata Azam FC akitumia hilo gap anaweza kaja akachukua ubingwa vizuri tu. Lakini ndio hivyo, kwa sababu Simba kuna eneo Simba kama kuna eneo ambalo wanafeli ni kwenye eneo la makundi makundi. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inatakiwa. Tajiri anakuja anatoa milioni 300, wanakuja wanakutana, wanaongea bwana, wapi kuna matatizo, wanakaa wanasuluhisha, maisha mengine yanafanya nini, yanaendelea, kuliko majungu, oh, tajiri huyu sijui nini, huyu sijui hivi, wanapigana majungu mpaka basi. Hao wanaweza wakafanikiwa vipi? Haiwezekani.
Wanatakiwa kupewa heshima yao kwa hiki ambacho wanakifanya.
Huo ndo uhalisia kaka mkubwa.